Kwa jina naitwa Ramadhani Rajabu Sanda, ni mkulima wa mazao ya viungo na hususan zao la iliki. Mimi nimeanza kupanda iliki muda mwingi, lakini nilikuwa napanda kama ni ya matumizi ya nyumbani. Hivi sasa napanda kama zao la biashara baada ya kuona kwamba iliki inalipa kiasi. Iliki ni zao ambalo unalopanda shina lenyewe, hupandi mbegu, hapana. Kama mbegu inabidi uoteshe kwenye kitalu halafu ndivyo uende ukapande. Lakini mara nyingi tutapanda shina lenyewe. Tunakata mashina mawili matatu tunaenda kuyapanda. Na muda mzuri zaidi wa kupanda iliki sana hasa ni wakati wa mvua za mwishoni mwa mwezi Mei. Kwa sababu mvua zikizidi sana, ukipanda wakati wa mvua nyingi, basi zao hilo huwa linadumaa. Lakini mvua za mwishoni ukipanda iliki inachipua haraka na inakuwa pia haraka. Iliki inachukua muda kama wa miaka 2 mpaka 3 kuzaa vizuri. Mbegu za iliki zipo za aina tatu. Kuna maisole, kuna maraba na kuna vizuka. Hii maisole mashada yake yanakuja juu. Maraba mashada yake yanatambaa chini. Na hii vizuka bahati mbaya sijaitumia. Kwa hiyo mazingira yake siwezi nikajua sana. Lakini hizi mbegu mbili mimi ndio ninazozifahamu. Mbegu hii ya maisole ambayo inatambaa chini ni mbegu ya kama tunasema mbegu yetu ya asili. Na hii maraba ni mbegu ambayo wenzetu wa maeneo mengine wanatumia. Kwa hiyo tulipoona vile na sisi tukahitaji tuendelee kuitumia. Na kweli inalipa. Nadhani ukipita humo inazaa karibuni mwaka mzima. Ukichuma hii mashada linatoka inaendelea kukua. Kwa hiyo hakuna muda maalum wa kuvuna iliki. Ni wakati wote, yani inakuwa na mzunguko wa mwaka mzima. Na kwa sababu upate nyingi, basi kila ukivuna kidogo unaanika, unaweka ndani, unaanika, unaweka ndani. Basi ukitaka kwenda kuuza unauza. Hiyo ndio sifa za iliki. Kwanza kubwa zaidi ni ardhi. Ardhi ya iliki haitakiwi na maji mengi mno. Maji yake yawe ya wastani. Yaani una maana sehemu ambayo maji hayatuami. Kama maji hayatuami basi utakuta ukipanda hiyo iliki haraka haraka inachipua na inazaa vizuri. Na sifa kubwa ni uzazi. Uzazi wake unakuwa mwingi. Hii nyingine ya kutambaa chini, ubaya wake inagusa sana tope au vumbi. Hii ya kuja juu ni mbegu, naweza kusema mbegu inataka usafi zaidi, yenyewe imejisafisha. Kwa sababu unaweza ukavuna, ukifika nyumbani unaiosha mara moja, unaweka juani. Basi kama ni kuanika kwa jua, kuanika juani. Na mara nyingi ndivyo tunavyotumia. Iliki baada ya kuvuna tunaianika, tunaiosha kabla ya kuianika. Alafu tunaianika juani. Inakauka. Ikishakauka unaweka kwenye mfuko, unasubiri. Ukisikia kama bei umesikia bei inakuridhisha, basi unachukua unapeleka sokoni unauza. Ndivyo inavyokuwa. Inaweza kukaa iliki mwaka mzima pasi na kuharibika, kama umeikausha vizuri na umeitunza vizuri, umeweka mahali pazuri. Haitakiwi ipate maji pale unapoiweka. Ukiweka sehemu yenye maji basi inaharibika, inaoza. Iliki ambayo mara nyingi inataka usafi. Usafi kwenye iliki ni swala muhimu mno. Haitakiwi yale majani yake yaliyokauka uyaache shinani. Hata yale mashina yake yaliyokauka pia uyaache pale, hapana. Inatakiwa wakati wote iwe katika hali ya usafi. Kwa sababu wakati wote yanatoka machipukizi mengine ambayo yanaweza matunda. Sasa kama utaacha uchafu ule, una maana hata yale machipukizi yakitoka yatakuwa hayatoi matunda ya kutosha. Mbegu ya iliki ukishapanda, kama unahitaji mbegu, unakata shina, unakwenda unapanda, unaangalia je, shina langu hili Naweza nikatoa mbegu, basi unatoa mbegu mashina mawili matatu, unakwenda unachimba shimo, shimo la wastani, lisiwe kubwa sana lisiwe dogo sana. Wastani shimo kawaida iwe futi 1 au futi 1.5 mapana. Na kwenda chini usichimbe sana, ukipata futi 1 inatosha. Kwa sababu mizizi yake mara nyingi inatembea juu juu. Lakini usafi ni kitu muhimu. Iliki inaweza ikalingana kama na vanila. Hata na pilipili pia iliki inalingana. Kwa sababu mazao yote haya hayataki uchafu. Yanataka usafi wakati wote. Kwanza kabisa ni kiungo ambacho hata wewe mwenyewe mkulima unatumia nyumbani kwako. Lakini pili, iliki inaweza kustahimili kuliko hata pilipili manga. Unaweza ikakaa mwaka mzima baadaye ukauza. Lakini pilipili manga ikikaa mwaka, ukija kuipima kama umetunza vizuri okay, lakini itakuwa lazima uzito upungue. Lakini iliki ikishakauka umeweka mahali, uzito huwa haupungui sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba iliki inazaa mwaka mzima, iko kwenye mzunguko. Kwa hiyo yale ile ya kwanza chini pale kwenye mti wake ule, mbegu ya kwanza ile utaona inabadilika na kuwa kijani iliyoiva. Ile ndio nataka uichume. Kama umechelewa bahati mbaya kuna nyingine ambayo imeshaiva, basi unachuma. Soko la iliki naweza nikasema lipo wakati wote na ni zuri, tofauti na mazao mengine, kwa sababu iliki kuna muda inakuwa haina msimu. Na pili, soko inategemea wewe mwenyewe mahitaji yako mkulima. Kuna muda unaweza ukasikia hapo mahali unauza shilingi 10,000. Sasa kama una shida shilingi 10,000 unachukua kidogo moja unauza. Pamoja ina hasara, lakini kwa sababu una tatizo unauza shilingi 10,000. Lakini hakuna hata mwaka mmoja ambao nimesikia iliki haijanunuliwa kwa huku kwetu, sijui kwa maeneo mengine. Sasa hivi hapa kwetu imesimama kati ya shilingi 10,000, 11 mpaka 12. Lakini bei ambayo inayotakiwa inunuliwe ni shilingi 14,000. Utunzaji ndio ule, yani yale mashuko kadri unavyovuna ukifikia mwisho yanakauka. Kwa hiyo yanapokauka unataka yale uyatoe. Alafu isitoshe kuna muda anataka pia uwe unazunguka. Yaani shamba la iliki linataka liwe katika hali ya usafi wakati wote. Kila unachoona kinaweza kikazuru iliki unataka ukitoe. Na bahati nzuri iliki inapata magonjwa, lakini magonjwa yake huwa yanakuwa nadra sana. Isipokuwa ina tatizo moja, kama mahali pana maji, chini kuna maji, basi iliki itakuwa inaharibika haraka sana. Ushauri kwa mkulima, kwanza kabisa nataka, yani kilimo kwa ujumla mwenyewe kwanza ukipende. Ndio nguzo kubwa ya kilimo. Ukikipenda kile kilimo basi unalima chochote unachotaka. Na unaweza ukaamua kwamba unalima iliki, basi unatafuta shamba lako lililokuwa bora, ambao unaona hili shamba lina kimvuli kimvuli kidogo. Kama nianza kusema kwamba haitakiwi iwe kwenye sehemu yenye jua. Na kama kuna sehemu yenye jua basi unahitaji angalau upande miti, baadhi ya miti yenye kimvuli ambacho kinatosheleza. Unalima iliki. Iliki ni nzuri kama utachanganya na migomba, kwa sababu kimvuli kinapatikana kwa urahisi. Na kama utakuwa na baadhi ya miti ile, miti ya aina nyingine, unaweza ukapanda iliki. Ukapandia pamoja na iliki, wala haina tatizo. Migomba kwanza ina maji maji, halafu yenyewe pia ni mbolea. Ukikata ndizi ile shina yake inayobaki ile unaweza ukalikata ukalipasua pasua ikawa mbolea ya shamba. Sasa mizizi ya iliki haiendi chini kama ya mti. Mizizi ya iliki inatambaa juu juu kama ilivyo kwenye vanila pia inatambaa juu juu ile mizizi yake. Kwa hiyo kadri shina linavyooza linatengeneza mbolea, mbolea ambayo haina shaka.